Nafasi tena ya kuleta hoja zetu zenye nguvu mbele zako. Roho wa Bwana, tufundishe namna ya kuomba maombi yanayojibiwa. Roho Mtakatifu, tufundishe namna ya kuomba maombi yanayojibiwa. Katika Luka 24:45 umetueleza wazi Bwana kwamba akawafungulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Nasi tunaomba fungua akili zetu tuweze kuelewa maandiko, ili imani yetu ikue, ili imani yetu ikue, ili e Bwana watoto wako tuonekane tuna maongezeko, tuonekane tuna maongezeko ya rohoni, tuonekane tuna maongezeko ya mwilini, tuonekane tuna maongezeko kwenye hatua zetu. Utukufu ni wako Mungu wetu unayetupenda usiku na mchana. Utukufu ni wako e Bwana unayetupenda usiku na mchana. Utukufu ni wako e Bwana wa mabwana. Usitupungukie wala kutuacha e Bwana, kama ulivyotuahidi katika Mathayo 28:20 ukisema, sitakuacha wala sitakutupa, niko pamoja nawe hadi mwisho wa nyakati. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi, ili maombi yetu, ili dua zetu, ili maombi yetu, ili dua zetu zipate kibali. Wewe ni Bwana, tuhudumie e Bwana, kwa sababu hakuna aliyeko hapa na asiyekuwepo hapa ambaye hana haja nawe. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba Mungu tusikie. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa zawadi ya siku ya leo, na ikiwa ni siku ya pili, ikiwa ni zamu ya tatu ya somo letu linalosema Mungu hajakusahau wewe. Mungu hajakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu. Leo tuna ajenda kuu ya kuombea habari ya mahusiano. Mungu atatupa nafasi jioni kwa ajenda yetu ya kuombea mahusiano kulingana na vipengele vya somo lililopo. Tulio ndani ya ndoa, tunaokaribia kuingia ndani ya ndoa, lakini Mungu kesho akitupa nafasi, ratiba inaonyesha tutaombea kazi zetu na elimu zetu. Kwa hiyo ni muda mzuri, ukipata nafasi endelea kuomba ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Ile Yeremia ule mlango wa kwanza mstari ule wa 4 na wa 5. Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanatueleza neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Manabii, Bwana Yesu asifiwe. Mlietakaswa tangu tumboni, Bwana asifiwe. Mungu aliyewajua kabla hajawaumba, Bwana asifiwe. Ajenda yetu ni kwamba tangu siku ya kwanza tumepata mzizi unaotueleza kwamba Mungu ndiye aliyetujua. Na ili swali mara nyingine wanaulizaga wakati wa kipindi cha huzuni, lakini pia nani angeweza kunijibu hapa kwamba ni nani kati yetu aliyemuumba Mungu amuumbe? Ni nani kati yetu? Ni nani kati yetu aliyemuumba Mungu azaliwe na jinsia aliyozaliwa nayo? Ni nani kati yetu aliyemuumba Mungu azaliwe na wazazi waliomzaa? Ni nani kati yetu? Ni nani kati yetu aliyemuumba Mungu azaliwe mwaka aliyozaliwa? Kwa hiyo kama kote hatuna majibu, ni uhakika kwamba Mungu alitujua kwenye ratiba zake, na alijua kwa majira haya akizaliwa huyu atanifanyia hiki, na ndio maana kuzaliwa wakati wa Yesu, wakati wa kina Petro akiwepo, ukaja kuzaliwa, na ndio maana ukuzaliwa mwaka 51, ukazaliwa mwaka 70, ukazaliwa mwaka 80, ukazaliwa mwaka Ana ratiba zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na wewe ungeweza kufululiza leo asubuhi ukala kande, mchana kande, jioni kande, lakini ratiba yako inasemaje? Asubuhi ni miogo, mchana ni kande, jioni ni ugali. Lakini sio kwamba ukivila vyote kwa siku, asubuhi ukala makande na miogo vitakuzuia. Ratiba yako uliyopanga, nikitoka kanisani nitaenda hapa, nitaenda hapa. Ni ratiba, ni mfumo wa ratiba kulingana na mapenzi yako. Sasa tukirudi kwenye somo, Mungu ambaye hajakusahau. Jana jioni tuliingia ndani kama Mungu alivyotujalia, na huenda wengine walitafakarishwa zaidi na nilivyosema, kwa sababu Roho Mtakatifu haishii pale ambapo umesemeshwa na mtumishi. Anaweza kaingia zaidi mpaka wewe mwenyewe ukasema, kwa nini mtumishi asingetoa na mfano ule na mfano ule? Bwana Yesu asifiwe. Lengo ambalo tunataka kueleza kwamba Mungu sisi hajatusahau. Mathayo 28:20. Mathayo 28:20. Kitabu kile cha Mathayo 28:20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Nimesema tena, pamoja nanyi. Nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa kuna mambo mawili naomba uelewe pale. Habari ya kuwepo pamoja nasi, kuwepo pamoja nawe. Ungekuwa huna faida kwake, asingekuwa pamoja nawe. Moja. Mbili, usingekuwa wa thamani kwake, asingekuwa pamoja nawe. Kinachomfanya Yesu aende pamoja na wewe ni mambo mawili. Moja, kuna ajenda aliyokupa. Watu wanasema ajenda gani? Si umefanywa kuwa nabii wa mataifa au umesahau? Kabla ulipotoka tumboni mwa mama alikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anatembea na wewe kwa sababu wewe ni nabii. Nabii wa nani? Nabii wa Mungu. Kwa hiyo nabii wa Mungu lazima awe na mahusiano na Mungu, au Mungu ampe vya kwake awaambie watu. Kwa hiyo maana anasema hivi, niko pamoja na. Kwa nini Mungu asingempa mbuzi, asingewapa kuku, asingeyapa majini ya ubiri? Kwa nini akakupa wewe? Kwani alikuwa anashindwa kuwapa malaika wakaenda kuhubiri wakina Gabrieli? Kwa nini amekupa wewe wajibu? Angeamua kumwachilia Gabrieli malaika wa habari njema aendelee kuhubiri. Kwa nini akakupa wewe wajibu? Ni kwa kuwa wa thamani. Hebu sema kwa kuwa ni wa thamani. Hebu sema tena, kwa kuwa wa thamani. Na ukitaka kujua wewe ni wa thamani zaidi, ukisoma katika Ufunuo 21 utakuta na sisi tunalindwa na malaika wa Bwana. Anayelindwa na anayelinda ni yupi wa thamani? Watu Kiswahili hawajasoma vizuri. Anayelindwa na anayelinda ni yupi wa thamani? Sasa tuachane na hapo. Heshima ambayo Mungu ametupa kwamba pamoja na hapa mambo hayajanoga kama tunavyofikiri kwenye vichwa vyetu, pamoja hatuna imani ya kutosha kuomba kile kitu ambacho tunakitarget kwenye maisha yetu, pamoja tupo kwenye msuko msuko mkubwa ambapo nilikwambia ile Zaburi ya 91 ya kwamba umeshasema Eloi Eloi lama sabakitani, umefikia mahali ukaona kama mahali hapa kwenye jambo hili sidhani kama Mungu yuko na mimi mahali hapa. Usisahau Isaya 8:10, usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ile Isaya 8:10 inakupa nguvu. Sasa angalia, kuna kitu ambacho tumesema leo tunaombea mahusiano. Wanaotaka kuombea mahusiano, Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano sio mpaka kwenye ndoa, hata mahusiano na bosi wako, hata mahusiano na mfanyakazi wako, hata mahusiano yako na hilo duka, hata mahusiano yako na hilo shamba, hata mahusiano na hao watoto wako, hata mahusiano na huyo ndugu yako. Ndio maana tunaombea mahusiano. Fungua Zaburi ya 20 ndiko ili ujue kwamba Mungu hajatusahau. Zaburi ya 20. Zaburi ya 20. Zaburi ya 20. Kuna mistari tunatakiwa tuipate pale. Zaburi ya 20 mstari ule wa 7 na wa 8. Hapo ndio tunaposhikilia leo. Anasema hivi, hawa Simama. Wao kwenye mahusiano wameinama na kuanguka, bali sisi kwenye mahusiano tumesimama tena. Tumesimama tena kwa sababu gani? Mungu hajatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Wao wameinama na wakaanguka, ila sisi hatujaambiwa kwamba tumeinama na kuanguka. Sisi anasema hivi, tutainuka na kusimama. Biblia yake anasema bali sisi tumeinuka na kusimama. Bali sisi, wao wameinama kwenye uchumi na kuanguka, sisi kwenye uchumi tumeinuka na tumesimama tena. Wao kwenye afya wameinama wakaanguka, sisi kwenye afya tumeinuka tumesimama tena. Wao kwenye mahusiano ya ndoa yao wameinama wakaanguka, ndoa ikafa. Sisi kwenye mahusiano yetu ya ndoa tumeinuka na tumesimama. Wao kwenye kazi wameinama wakaanguka, wakafukuzwa kazi. Sisi kwenye kazi tumeinuka na kusimama tena. Wao kwenye vipato wameinama wakaanguka, hawana tena kipato. Sisi kwenye kipato tumeinuka na kusimama tena. Wao kwenye karama wamefukuzwa kabisa madhabahuni. Sisi kwenye karama tumeinuka na tumesimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesimama tena kwa sababu gani? Mungu hajatusahau, kwa sababu tangu tumboni mwa mama anatujua. Tangu tumboni mwa mama yetu anatujua. Ndio maana hata mtu mwingine anaweza kukuuliza, huyu ni rafiki yako tangu lini? Nasikia tangu shule ya msingi. Watu wasema kama tangu shule ya msingi kidogo wana muda. Huyu rafiki yako tangu lini? Tangu chekechea. Huyu rafiki yako tangu lini? Tangu nilipohamia hapa. Anasema basi urafiki wenu nyie ni mdogo. Lakini hawa tangu shule ya msingi wanaonekana ni wa zamani. Mungu anatujua kabla hajatuweka. Bwana Yesu asifiwe. Wao waliinama, sisi tumeinuka. Wao wameanguka, sisi tumesimama. Hebu sema tena, tumesimama tena. Hebu sema nimesimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Wao wameshatufutia mikono, wameshatunawia mikono kwamba wale fulani kwisha habari yao, nimemaliza, amekwisha. Kumbe Biblia inatuambia tumesimama. Hebu sema tena, nimesimama. Kama unajiamini sema tena, nimesimama. Wao walijua walipopambana sisi tufeli form 4 wametumaliza. Wakashangaa tena tumeibuka, tunawafundisha ambao wamesoma kuliko sisi. Walijua walivyotufanya tufukuzwe kazi, wametumaliza. Wanashangaa waliotusababisha tufukuzwe kazi, tunaajiri watoto wao. Wao wanajua walivyofanya mahusiano yameharibika, wametumaliza. Wanashangaa wao wanaleta watoto wao tuwalelee tumboni. Hatujasoma ndipo tukaipewa, tangu tumboni tulipewa. Hatujakaa na wazee ndipo tukapewa hii karama, tangu tumboni tulipewa. Hatujawa na miaka 20 ndipo tukapewa hii karama, tulipewa tukiwa hatuna miaka, sifuri kabisa. Mungu alishatupa hii karama. Kwa hiyo wao wanainama wanaanguka, sisi tumesimama. Wao wameinama na kuanguka, sisi tumeinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wao wameinama na kuanguka, sisi tumeinuka tena. Na ndio maana tumeinuka tena kwa sababu gani? Mathayo 28:20, na tazama mimi niko pamoja nawe hadi mwisho wa nyakati. Kwa hiyo manake sisi tumesimama kwa sababu tuko na Bwana ambaye yuko pamoja nasi hadi mwisho wa nyakati. Mtu mmoja angesema amen, kwa sababu Bwana yuko Sisi maandiko yanatuambia hawa wao kina nani? Wao unaowakuta kwenye Isaya 8:10. Wale unaowakuta kwenye Isaya 8:10. Sijui kama ulipasoma vizuri ya Mungu. Mstari unakupa ladha kama unakunywa juisi ya maembe. Anasema hivi, fanyeni shauri pamoja, yaani nyie mjiunge kolabo. Mjiunge kolabo, mfanye shauri pamoja, nalo halitathibitika. Yaani mjiunge kolabo kufanya shauri, halitathibitika. Anasema hivi, semeni neno, kasemeni huko hadi huko kwa makwamba, kasemeni huko hadi kwa waganga, lakini halitasimama. Kwa sababu gani? Kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakaseme neno huko, wakakae na wakubwa zetu wa asubuhi mpaka jioni, hilo neno halitasimama. Biblia imetueleza vizuri, haujasoma kwenye Isaya 7:7. Bwana asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Isaya 7:7. Neno hili. Kwa hiyo mimi ninachojua, wao hiko walichotukusudia kwenye mahusiano na ndugu zetu kitawarudi wenyewe. Hilo hilo waliloliandaa, hiyo kamati ya ufundi waliokaa kututengenezea zahma, litawarudi wenyewe. Kwa sababu gani? Anasema wakusudie jambo hawa watu wakae kolabo, wakusudie jambo. Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambia hivi, hilo neno halitakuwa. Hawa watu waseme neno, wakasemee kwenye ofisi, waseme kwenye WhatsApp zao, waseme kwenye Instagram zao, waseme kwenye TikTok zao, waseme hilo neno halitasimama, halitakuwa. Halitakuwa kwa sababu gani? Bwana Mungu yuko na sisi, alitujua tangu tumboni. Yaani wewe kabla Mungu hajakuweka, anajua maisha yako, anajua utakutana na nani atakusumbua, anajua utakutana na nani atakusumbua, anajua utakutana na nani atakusumbua, na Mungu anajua ukiwa upande wake jinsi gani atakavyowapishi hao maadui. Bwana asifiwe. Isaya 45 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi, Bwana atakutangulia na kuvunja kila mapingo ya chuma na ya shaba. Kwa hiyo ukishasikia chuma, chuma huwezi ukaivunja kwa mkono. Ukishasikia shaba huwezi ukaivunja kwa mkono. Chuma inataka zaidi ya chuma. Kwa hiyo manake kuna mapingo mengine kwa nguvu zako hutoboi, kwa sababu anasema atavunja mapingo ya chuma. Mungu anatutangulia kwa sababu gani? Ni heshima aliyokupa. Hawa wamuonaje viongozi wakipita, vitu gani vinaanza kutangulia kuonyesha heshima? Kwanza haruhusi mtu mwingine kukaa njiani, wapite kwanza watu wenye heshima. Na ndio maana kwenye ukianza kusema nasema mheshimiwa, afu unataja jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuheshimu kwenye sisi tunaendelea kwenye sherehe na kitchen party, kuna visafisha njia, mnavikumbuka? Sijui mnaita mafagio, wengine visafisha njia, wengine sijui medicine eti kizungu hichi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanapita kusafisha njia, wanasafisha njia, nani apite? Ni mtu mwenye heshima yake anayesafishiwa njia, kwamba hawa waliofunga ndoa kwa kweli tunawaheshimu, ngoja tuwasafishie njia. Hawa kweli ambaye amepata kitchen party, kwa kweli tumsafishie njia. Huyu mtu kwa kweli, ngoja tumsafishie njia. Mungu anasema kwa kweli mwanangu, ninavyokuheshimu Roda, ngoja nikusafishie njia. Nataka nivunje mapingo ya chuma. Hapa mbeleni kuna pingo moja la chuma hivi, nataka nilipige Tanganyika nyingi. Hapa mbeleni pana pingo moja la shaba, mwanangu, hutaliweza kwa nguvu zako, Bwana Yesu asifiwe. Na ameziharibu kwa sababu gani? Kwa kuwa ananipenda, anajua mimi nipo, hataki mtoto niteseke. Na anasema wao wanaanguka, sisi tunainuka na tunasimama tena. Wao wataanguka, yani wao wameanguka. Biblia imetueleza hiyo Zaburi, wao wameanguka, tumesimama. Watu wanasema kila sema hivi, jamani, imekuwaje wakasimama tena? Imekuwaje wakapatana tena? Imekuwaje wakawa na nyumba tena? Imekuwaje mtoto wao amepona? Imekuwaje akapata kazi tena? Wao wameanguka, sisi tunasimama tena. Sio Mshukuru wamesema, ni maandiko yamesema. Kwa hiyo ukiwa na ajenda zako unamweleza Mungu, unasema tunainuka tena. Watu wa lango kuu tunainuka tena. Kwa kweli watu walishatukatia tamaa. Ashukuriwe Mungu anayetuwazia mema. Ashukuriwe Mungu anayekupenda. Ashukuriwe Mungu aliyekukumbuka. Ashukuriwe Mungu. Hata wengine walimu washasema ili toto hili ni kilaza. Sawa, mwalimu amesema, ila Bwana Yesu hajasema ni kilaza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine alisema huyu mbona kwenye ndoa hatulii, wao wamesema, ila sio Yesu amesema. Huyu amesema mbona hawezi kuwa na kitu, mbona kwenye ukoo wao hakuna mwenye baskeli, ni wao wamesema, ila sio Yesu amesema. Yesu amesema kitu gani? Amesemaje kwenye Ufunuo 21? Nitakufuta machozi mahali nilipo mimi hakuna machozi. Kwa hiyo maana kama Yesu yuko na sisi, tuwe na uhakika anatufuta machozi. Anatufuta machozi kwa sababu gani? Ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ametukumbuka. Wao wameanguka, sisi tumeinuka. Kwa hiyo kwenye ajenda yetu ya maombi tunasema Mungu umetuinua tena. Wao wameanguka, sisi tumeinuka. Wao wameanguka, sisi tumeinuka. Na kwamba wote waliotukusudia mabaya wamerudi wenyewe. Na wengine wamebaki na mshangao, wanasema kwa kweli hata mimi mwenyewe ukiniambia nielezee sielewi ilivyokuwa. Imekuwaje? Yani imekuwaje mpaka leo yupo kazini? Imekuwaje huyu mama bado yuko na mume wake? Imekuwa kutengeneza zengwe. Jinsi ulivyotengeneza zengwe pale kazini, ulitegemea alishafukuzwa. Unajiuliza huyu bosi ana mahusiano gani na huyu mtu? Kwa namna tulivyosema, lakini bado yuko kazini. Kwa sababu gani? Wao wataanguka, na nakwambia mbele za Bwana ni muda wao ya kuwarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wao ya kuwarudi, na sisi zamu yetu kwanza kunywa juisi kuangalia nao, kwa sababu wao walikuwa wanagonga chairs wakati sisi tunatoa machozi. Wao walikuwa wako zao kwenye viyoyozi wakati sisi tunatoa machozi. Wao walikuwa wanapeana michapo, wanasema na amekoma, wakati sisi tunatoa machozi. Sasa kibao kimegeuka, nyuma geuka, ni zamu yao, na sisi tena tutagonga chairs. Na Biblia inatuambia kwamba sisi tumesimama, hatuwezi tukaanguka tena, kwa sababu ni zamu yao. Sisi tunaanza kuangalia, unaanza kuangalia wao walisemaga wanapendana, mbona siku hizi wamegombana? Hao walisema ana urafiki na bosi, kila umbea alikuwa anampelekea bosi, mbona sasa hivi bosi hamtaki? Ni zamu yetu na sisi kuangalia wanavyotabika kama walivyotutabisha, kwa sababu Biblia inasema kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa kwa kujawa na kusukwasukwa. Ukifanya ubaya unafanywa ubaya kwa kujawa na kusukwasukwa. Ukifanya mazuri utafanywa mazuri kwa kujawa na kusukwasukwa. Ni maandiko yanasema. Zamu yetu ya kukunja anasema kwa kweli wao walikaa vikao wakasema, ngoja nimkomeshe, sitampa allowance yake huyu, nitamnyoosha na ataona moto. Huyu hapa na nitamfanyia hivi, huyu hapa mume wake nitampangia kazi arudi saa 9 usiku agombane na mke wake, huyu hapa nitamchelewesha mposho yake, nitampa tarehe 42, huyu hapa nitamkomesha, leo simpi dawa, nitampa dawa kesho kutwa. Yaani walishapanga. Sasa hivi zamu yetu wasema wao wanaanguka, sisi tunasimama. Kwa hiyo sisi zamu yetu na sisi tunasema Bwana ni zamu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama maisha ni zamu kwa zamu, sasa hivi ni zamu yetu. Tunaanza kuangalia Mungu umesema hivi, wao wataanguka, wao wanaanguka, wao wakiwa wanaanguka, sisi tumesimama. Watu wanabaki wamedua, mbona huyu anaonekana alikuwa na maisha bora kuliko huyu, mbona huyu katoka tu chini ghafla amepanda juu. Achana na Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hivi, sijakusahau mwanangu, wao wamekusahau, mimi sijakusahau. Sijasahau kama kuna kazi nimeweka ndani yako. Sijasahau kwamba wewe uko hapa Bungo. Sijasahau kwamba wewe unaimba. Sijasahau kwamba upo kazini. Mimi na kumbukumbu vizuri, wao wamesahau. Hata wewe mwenyewe unaweza kusema hata mimi sijui duniani niko nafanya nini, mbona sioni faida? Wewe huoni, lakini Bwana anayo faida ya wewe kweli.
Tunajenga karibu na Mungu ili kusudi, tulisema hivi, ukishakaa karibu na Mungu, nadhani ni Methali 10:18 kama sio Zaburi 10:18. Ngoja msije mkanukuu kitu sicho. Zaburi, niacheni kwanza mimi niitafute. 10. Maandiko yanasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Sisi tumekimbilia kwa Bwana, kwa hiyo tunaamini tuko salama. Tunapoanza kudai vitu vyetu, mtu asema huyu zamani ulikuwa unafuata kitu chako, naambia naomba nilipe, naomba nilipe. Leo hii unaenda tu unanipa, unanipa, unilipi. Huyu mtu anaweza kujiuliza, huyu anajiamini nini? Kwa sababu tumejificha kwa Bwana. Akitaka kutuletea kasheshe, anakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zamani ulikuwa kitu chako mwenyewe unakidai, nilipe, nilipe jamani, lakini leo wewe unanilipa unilipi. Kwa hiyo huyo mtu atajiuliza mara mbili, mbona leo hii anadai kibaba? Anadai kibaba kwa sababu gani? Amejificha kwenye jina la Bwana ambalo ni ngome imara, mwenye haki kimbilia akawa salama. Kwa hiyo salama yetu tuliposema jana, tumejiweka wakfu kwa Bwana tangu jana jioni. Tuna vitu vyetu tunatakiwa tuwe navyo. Biblia inasema Mungu wetu ni tajiri wa amani, kwa hiyo lazima tuwe na amani. Mungu wetu ni tajiri wa upendo, lazima tuwe na upendo. Mungu wetu ni tajiri wa mahusiano, anahusiana na kila mtu, kila kabila, kila lugha, kila kumuomba Mungu ndani ya hizi dakika 10. Naomba kwanza usimame. Ni muda wako wa kusimama tena. Maandiko yanatuambia wao wameanguka, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tunainuka na kusimama tena. Kwenye masomo yetu tunainuka na kusimama tena. Kwenye karama zetu tunainuka na kusimama tena. Kwenye amani ya moyo tunainuka na kusimama tena. Kwenye vipato vyetu tunainuka na kusimama tena. Kwenye mahusiano yetu tunainuka na kusimama tena. Kwenye heshima yetu tunainuka na kusimama tena. Kwenye mafanikio yetu tunainuka na kusimama tena. Yuko wapi mtu mmoja anayemwambia Bwana, mimi asubuhi ya leo nataka kuinuka na kusimama tena. Hapo mgawani niinuke na kusimama tena. Hapo mgawani nikainuke na kusimama tena. Hapo mgawani nikainuke na kusimama tena. Hapo ofisini nikainuke na kusimama tena. Hapo kwenye pikipiki nikainuke na kusimama tena. Hapo kwenye kuuza mboga mboga nikainuke na kusimama tena. Hapo ninapoabudu nyimbo nikainuke na kusimama tena. Hapo kitandani nikainuke na kusimama tena. Kwenye hiyo chemistry nikainuke na kusimama tena. Kwenye hiyo physics nikainuke na kusimama tena. Kwenye kuomba na kuombea nikainuke na kusimama tena. Nasimama na wainjilisti, nasimama na parishweka wetu, nasimama na msaidizi wa askofu, nasimama na askofu. Ee Bwana, wainue hao watu tena. Ee Bwana, wainue hao watu tena. Maisha yao yalididimizwa, watu waligonga chairs, watu waliposikia wamegombana, watu walirusha kwenye mtandao, watu waliposikia wamefarakana, watu walirusha kwenye mtandao, waliposikia wamefilisika. Ee Bwana, tukainuke tena, watu hao wakainuke tena huko kwenye vyeo vyao, Bwana waangazie nuru ya uso wake na wafadhili, na Bwana wainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba